Ambacho Mungu alikutendea zaidi, japo tulisikia kwa ufupi, lakini ni vyema ukaweka wazi, maana tuna rekodi kwenye YouTube ya kwetu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Gideoni, nimeokoka na mpenda Yesu. Nakumbuka siku moja nimekuja hapa, baba akawa aliombea udongo, akasema tuchukue moram kidogo tuweke pia kwenye udongo, na pale alimimina mafuta. Sasa ule udongo nilikuja nayo, nakumbuka udongo mimi wa shambani kwangu uliombewa kwa siku nyingi sana, lakini sijaona majibu. Lakini yeye alisema kachukue mahali ulikozaliwa. Sasa ile neno lilinifungua, nikaenda mahali nilikozaliwaga siku nyingi nilikuwa sijajua. Sasa nilipochukua tu ule udongo, nikachukua na mahali nilikolelewa, nikachukua na mahali sasa nilipo. Kweli ni mambo ya ajabu. Yaani ule udongo ulivyoombewa kukawa hivi, nikasikia kitu naniambia hapa sasa Mungu amekufungua, lakini sikuamini, kama kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Nikaja ikafika siku ya pili, nikapigiwa simu. Yaani kwa sina kazi kabisa. Nikapigiwa simu ghafla tu, yaani haina maelezo mengi, njoo kazini saa 12.
Pe Bwana makofi ya shangwe zaidi. Hiyo ni kazi ya udongo, ile wiki iliyopita ambayo tuliombea habari ya udongo, sawa?
Bwana asifiwe. Basi nikawa nimepigiwa simu, nikaenda kazini. Nilipoenda kazini ndio nikaja kwa baba, nikampa ushuhuda, na kweli nilifanya kazi na nikapewa hela kidogo. Kipindi hicho yani ni kitu kigumu sana, lakini hapa ikawa rahisi mno. Bwana asifiwe sana. Basi nikaja kumshukuru Mungu, lakini sikupata muda wa kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Baba, simu nyingine nilipigiwa kutoka Karatu na baba mmoja.
Ndio.
Yule baba akaniambia kwamba alikuwa na ugeni, Mheshimiwa Rais alikuwa anakuja pale, akaniambia kwamba basi nijiandae kwa ajili ya kazi ya udereva.
Ndio.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitakuja kumshukuru Mungu hapa.
Safi, nyanyua mikono juu. Kwa hiyo unaona Mungu jinsi anavyokufanyia baba, eh? Mwekee maiki basi aongee.
Ndio.
Si ndio, eh?
Ndio.
Sasa utamwacha Mungu?
Hapana kweli.
Maana watu wengi nimewaona hapa wakibarikiwa basi yuko busy for nothing, yuko busy. Ukimuita njoo basi anakwambia niko busy kweli, kazi nyingi, niko shambani, nimelima mashamba kweli kweli mtumishi. Mbona sioni hata simu yangu basi ikiwa na chochote? Nasema wewe bado maskini. Lakini mtu ambaye anabarikiwa na anaendelea kuwepo, maana yake moyo wake ni nini? Ni tajiri. Sema moyo wangu ni tajiri, ndio maana niko hapa. Basi nyanyua mikono yako na wewe nikutamkie. Baba, wale watu ambao wameshindikana kabisa kupokea kazi au wanachohitaji katika mioyo yao, kwa moyo wangu wote Mungu nakupa wewe, nakupa kanisa hili. Kila aliyokuwa hapa ni mhitaji, ukapate kumbariki dabodabo kama huyu kaka alivyoshuhudia, ana dabodabo kuanzia sasa. Amen.